Bongo Trendy TV.
Shazwati, niko na mzee Yusuf mwenye taarabu yake hapa mjini bwana. Taarabu kirudi na mzee Yusuf amerudi, na mzee Yusuf akirudi na taarabu naye imerudi. Au sio? Hii ni Bongo Trend TV, niko na mzee Yusuf. Mzee Yusuf, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wema.
Nashukuru ni kwema, hakuna ugomvi.
Wanasemaga ili mtu anapovaa kanzu waga tunamdefine mtu mwenye busara na hekima kutokana ni vazi ambalo inatakiwa endane na hizo tabia. Kwako imekuwa vipi? Busara na hekima zipo?
Ya, zipo. Kwangu mimi zipo zaidi, zimejaa. Lakini pia unaweza ukamkuta mtu aliyevaa kanzu vile vile afu kalewa.
Tabu iko pale pale.
Iko pale pale.
Kuna mengi ambayo yanajiri hivi sasa kuhusu masuala mbalimbali. Nikasema mzee bwana ni mfalme. Wanasema kila imara lazima ina mfalme, kiongozi wake. Wewe ni mfalme wa taarabu. Na taarabu ni mziki huo huo, au sio? Wanamuziki wa Bongo Flava wanataka kukupa heshima. Kuna swala la tuzo sasa hivi kimekuwa kilio kwa wasanii wengi. Unazizungumzaje tuzo za serikali kuwepo?
Tuzo kwanza sio kuwepo, tumezipambania mpaka hizo zimewepo. Tumepigana sana kwa sababu tuzo ziliwanyanyua watu wengi sana. Wengi wasanii walikuwepo juu, wengi wamenyanyuliwa na tuzo wamefika hapo. Kwa hiyo tunatakiwa tutengeneze na watu wengine pia na hao nafasi zao ziwepo. Kwa hiyo moja kwamba zimerudi, tushukuru hilo. Sasa uboreshaji ziwe vipi, ziongeze nini, ni sasa tutakuwa tunaboresha kila baada ya muda wote, na tutaziweka mwisho, zitakuwa tuzo nzuri ambazo zitakuwa za kusaidia wanamuziki wa Tanzania na sanaa nzima.
Kipengele kilikuja kwenye mirabaha. Kulikuwa kuna maneno mengi, wengine hawajapata, wengine wamepata. Tukamwona Diamond alifanywa interview na akasema kwamba mshindwe kunipa hii mirabaha, mtaweza kunipa tuzo. Ile kauli kidogo ilikuwa ina utata kwa baadhi ya wasanii. Kwa kweli kama mfalme, Nasibu alikuwa right kwa asilimia ngapi?
Sifuri.
Diamond hakuwa sahihi pale.
Hapana, hakuwa. Unajua nini? Kasema vitu vinne. Alafu kasema kwamba hawanipi tuzo. Ya pili akasema wameninyima mirabaha, watanipa tuzo. Ya tatu akasema mimi siwezi kugombania tuzo na wasanii wadogo wadogo, nitawanyima nafasi yao. Ya nne akasema kwamba wanaoandaa tuzo hawatonipa tuzo. Kitu kama hicho. Sasa naona kama kuna mkanganyiko. Hawakunipa mirabaha, kwa nini hawakunipa tuzo? Watanipa tuzo manake hawakunipa mirabaha, wananipa tuzo. Sasa anayeandaa mirabaha ni COSOTA, anayetoa tuzo ni BASATA. Vitu tofauti, kichwa na mguu. Japo vipo ndani ya mwili, lakini ni kichwa na miguu. Kwa hiyo endapo anataka kujua kwa nini hawakumpa mirabaha, yeye ana timu, ana uongozi, ilikuwa ni kutuma tu. Maana hata Chidi Benz alienda pale kuulizia na akakutana na pesa zake, lakini kwa sababu hakujisajili, hakuwa mwanachama, akaambiwa jisajili, mambo mengine yaendelee. Na wengi walikuwa wamepata hivyo. Kwa hiyo hili la COSOTA, kwa nini hawakumpa nini mirabaha yake? Ili kwanza kujua kama kweli amejisajili, ni mwanachama kule. Kuna mambo ya ufuatiliaji tu basi. Alafu walioandaa tuzo hawanipi tuzo, hawakunipa mirabaha, watanipa tuzo. Ni vitu ambavyo kama labda ana hofu, labda ana hofu sijui na nini, labda hao waandaji. Lakini waandaji kama inavyosemekana wanaonekana ni Clouds labda ndio wameandaa, lakini sio kweli, sio kweli. Na hawaandai na hawahusiki. Redio yote haihusiki, inahusika serikali, BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania. Kwa hiyo kama kuna shida, alafu pia ni kwamba anaweza tu kunyamaza kwamba asiingie kwenye tuzo, hakuna shida, kwa sababu tuzo za safari hii anasema ili ukiwa unataka, ukituma kazi zako ndio umetaka, ukiwa hutaki wewe unatulia tu kazi zako. Lakini cha kushangaza baadaye kazi kubali kwamba anasema mimi nitaingia tuzo za digital platform tu kwa sababu zile ndio zina ukweli. Sasa kazi kubali, kazi kataa, kajichanganya mwenyewe kwamba anazitaka, lakini kwa upande huu basi angesema mimi nitaingia, lakini upande huu wa digital platform, kwa sababu huku vitu vinaonekana, na nilipata nyingi na nilipata kidogo, Basi mimi nitaingia huku, huku siwezi. Hana haja kusema sana. Ingeingia, mbona ilikuwa simple. Lakini kuzikataa kwa namna ile ni kama kuzishusha hadhi vile. Kwa ukubwa wake Diamond, kwa nafasi yake aliyokuwa nayo, kama kazikejeli yeye ingezipa priority yake, engeziachia tuzo kwa hao ambao wanasema yeye wadogo wakafanya, yeye mkubwa akakaa pembeni. Kwa huo upande wa ukubwa wake alioutaka akachukua hiyo nafasi ya huko kwenye hizo digital platform. Basi mbona ilikuwa ndio hakuna shida, kwa sababu kuzikataa ni kama kuzidhoofisha, kuzidhoofisha. Kwa hiyo hakutakiwa kuzidhoofisha, alitakiwa azipe nafasi yake, na yeye kwa upande ambao aliouchagua bado ameipa nafasi pia, anazitaka tuzo. Sasa hatujui pale kama ni mvua au jua.
Kuna watu wanasema Mzee Yusuf, mbona kama umeamua kumwattack Diamond, kumchana ukweli? Pengine we ni mfalme lakini pia ni simba kwa upande wake na ana wadhifa. Kwa nini usingempigia simu mdogo wako kumwelekeza bwana Nasibu umekosea hapa hapa na hapa na hapa? Ama uliona kuna haja ya kutoa funzo kwa wasanii wengine?
Waswahili wanasema ugomvi wa maulidini utamalizia pale pale maulidini. Kama kuna tatizo liko harusini limalizike harusini. Ndio kwa sababu yeye kasema kwenye media na umekwenda ujumbe. Na sisi tunamwambia huku huku kwenye ujumbe. Alikuwa afanye hivyo tu. Na sisi tumefanya. Mimi nimezungumza kama mtu wa shirikisho, makamu wa shirikisho. Nimezungumzia sanaa. Maana unajua unaposema sanaa kuna watu nyuma maskini za Mungu wadogo wanataka kuna wakubwa ambao wamelala wanataka kunyanyuka kidogo, kuna wengine ndio wanatamani. Sasa kwa ukubwa wake alivyosemea lile jambo kama kalidhoofisha. Sasa ile dhoofisha hatukutaka sisi, hatukuitaka ile. Kwa ukubwa wake yeye ilikuwa ndo azipambe tuzo, hata kama anazikataa zingezikataa kiukubwa ukubwa. Kwa alivyosema, maana kama akaongea mtu mdogo mdogo, yani kwa nafasi yake, angalia zilivyokwenda, lakini alichukulia kama kitu kidogo. Si kitu kidogo kwa nafasi, kwa ukubwa aliokuwa nao Diamond. Ni mkubwa. Kwa hiyo yeye alitakiwa aongee kikubwa. Yeah.
So kinamna moja mdogo wako amekosea na umemkanya asirudie tena.
Yeah, si vitu poa, kwa sababu nadhani sikuona mtu aliyemjibu. Sisi kama shirikisho tumejibu. Viongozi wake wa tuma, kwa sababu wanaona si mwanachama, hawakumjibu. Lakini sisi tumesemea kama mziki. Mimi nimesemea mziki overall, yani kwamba huu ni mziki, kila mtu unamhitaji. Leo rais wetu anang'ang'ana kupambana wasanii walipwe, wapate tuzo, wafanye hivi. Sasa unaposema kauli kama hiyo unazibomoa, yani unazipeleka sehemu sio. Na kwa yeye hakutakiwa kufanya hivyo. Yeah, hakutakiwa.
Kipengele kingine ambacho kinakuja bwana ni msemaji. Kuna watu wanasema Steve Nyerere kama deserve. Na kuna wengine wanasema kwa sababu aisha kupita kwenye Afya Makadema au Kitwanga Pepe, kitu kama hicho, sina uhakika sana. Anaufahamu muziki, ni zile tu haso za maisha. Kipindi kile muziki ulimkataa akahamia katika movie. Na wewe ni miongoni mwa watu ambao walimpitisha. Wanafikiri ana deserve kwa msemaji, mwigizaji kwa msemaji wa muziki.
Sisi hatukutizama hizo vigezo hizo kwamba labda sijui kitu gani, sijui kitu gani. Unajua Mfano leo kuna maeneo tutoka kama mwanamuziki aseme hapa, haitokuwa na exposure kama alivyokuwa. Hebu angalia wewe, ungelijua shirikisho leo kama sikumtambulisha Steve jana au juzi, leo limejulikana, watu wameanza kulielewa. Ushaona? Kwa hiyo imekuwa jambo kubwa. Halafu pia kama hana vigezo, tunatakiwa tuwe na points. Shida ni nini? Hamumtaki kwa sababu gani? Kwa sababu hajui Kiingereza, ataongea Kiingereza au vipi? Kuna watu wanajua Kiingereza wataongea. Sisi ataenda kutusemea tunachotaka sisi. Hawezi kusema kitu chake. Haji Manara alikuwa mchezaji mpira. Sasa hivi alikuwa kwa sababu mchezaji mpira, unafikiria angekuwa nani sasa hivi? Si kocha. Kocha au katika TFF kwa viongozi, lakini kawa msemaji na kawa msemaji bora. Mourinho Hakuwa mchezaji mpira, historia yake hakuwa mchezaji mpira, lakini kocha mzuri sana, ni kocha mkubwa kweli kweli. Ushaona? Kwa hiyo hivi vya kutokuwa fulani, vya kutokuwa, au labda vigezo, maana yake hakuwa mwandishi, hakuwa hivi. Hii tunaanza. Tuwe tukasema sasa tuweke vigezo. Atakapomaliza muda wake Steve Nyerere, sisi wanajua tumempa muda gani kwanza. Sisi tumempa muda wetu.
Tuambie muda gani?
Katika mikataba hivi vitu wanatakiwa waje kwenye vyama vyao, viongozi wa vyama vyao wataweka sawa, lakini kuongea huku shirikisho halisikilizi mtu mmoja mmoja. Tunatakiwa tukusanyane wote. Hao waliosema wengi asilimia 90 hawajajisajili katika vyama vyao. Hawako kabisa, na unakuta wengine tuliwabembeleza sana waje, lakini hawapo katika hivyo vyama. Pengine wangekuja wangetoa mawazo yao kabla ya kuchaguliwa huyo Steve. Sasa sisi Steve tumemwona anatufaa na tutakwenda naye kwanza, na wao waingie katika vyama, waje kwa utaratibu mzuri tu, tuzungumze, tuwekane sawa. Haya mambo mbona madogo, lakini kuongea kwenye peji yako sijui kuongea haisaidii. Shirikisho halisikilizi mtu mmoja mmoja, linasikiliza vyama.
Bongo Trendy TV.